Kocha mkuu wa Simba Benchikha amefunguka kukoshwa na kiwango cha nyota wake Fabrice Ngoma, huku akisema kuwa amekuwa na msaada mkubwa kwa timu hiyo, jambo ambalo kwake kama mwalimu anavutwa nalo. Ngoma ambaye amesajiliwa na Simba akitokea katika klabu ya Al Hilal ya Sudani ni mmoja kati ya wachezaji wenye uhakika kucheza katika kikosi cha kwanza kutokana na uwezo mkubwa anaoonyesha katika eneo la kiungo cha timu hiyo. Akizungumza, kocha Benchikha alisema kuwa Ngoma ndio mmoja kati ya wachezaji ambao ameonekana kuwa na umuhimu katika kikosi changu, lakini hilo sio kwangu pekee, bali kote ambapo amepita Ngoma alikuwa anafanya vyema. Ni mchezaji ambaye huwa anapenda kutawala mchezo, lakini mara nyingi amekuwa akionyesha ile kiu ya kutaka kuhakikisha kuwa timu inafanya vizuri na inapata matokeo. Hii imekuwa faida kwetu kwa Simba. Tunataka kuona timu kama Simba inakuwa na wachezaji wengi wenye uwezo na kuisaidia timu kuzidi kwa kubwa na yenye uwezo wa kuyapata mafanikio, na hapo itakuwa ni faida zaidi kwetu katika mipango yetu ambayo tumejiwekea. Benchikha humwambii kitu kwa kiungo wa kazi Fabrice Ngoma ambaye ana jambo dogo kwenye majukumu yake ndani ya uwanja. Ipo wazi kuwa Simba leo Jumamosi wanatarajia kucheza fainali dhidi ya Mlandege, ambapo kwenye mechi zote tano ambazo walicheza, tatu za makundi, moja robo fainali na moja tu nusu fainali, mkata umeme Ngoma ilikuwa ni lazima aanze. Sio kuanza tu, Ngoma alikuwa na uhakika kukomba dakika zote 90, hivyo kayeyusha dakika 450 kwenye mechi hizo akiwa ni chaguo la kwanza la Benchikha. Ni Januari 1, JKU 1 Simba 3. Alianza kikosi cha kwanza, alikomba dakika 90. Januari 3, Simba mabao 2 Singida Fountain Gate 0. Alianza kikosi cha kwanza akikomba dakika 90 na aliibuka mchezaji bora kwenye mchezo huo. Januari 5, Simba 0 APR 0. Alianza kikosi cha kwanza na kukomba dakika zote 90. Januari 8, Simba 1 Jamhuri 0. Alianza kikosi cha kwanza na alikomba dakika 90. Januari 10, hatua nusu fainali, alianza kikosi cha kwanza na alikomba dakika 90, alifunga bao moja dakika nyongeza. Anatarajia kuanza pia kikosi cha kwanza leo dhidi ya Mlandege huku akitarajiwa kupewa kibarua cha kukaa langoni kwa kuwa Benchikha alikuwa akitoa mechi moja moja kwa kila mlinda mlango.